Kando na hayo ni kuwa mpango wa utoaji ushauri umezinduliwa katika kaunti ya Machakos ili kuboresha matokeo katika masomo yanayodhaniwa kuwa magumu kwa wanafunzi katika shule za upili. Ukiongozwa na wanafunzi wa vyuo vikuu katika taasisi mbalimbali, wanafunzi hao wanashauriwa kuwa na mtazamo wenye matumaini kwa masomo ya sayansi na hisabati ili kuboresha matokeo yao katika mitihani ya kitaifa. Mpango huo pia utashughulikiwa na mwongozo wa kitaalamu ama kitaaluma ambapo wanafunzi wanaelezea maarifa kuhusu njia mbalimbali za kitaaluma, kuweka malengo ya kitaaluma na kupata ushauri wa jinsi ya kuyafikia.
Today we had visitors who are students, undergraduate students from different universities in our country. They have come to our school today. They have spoken to our students about several things like girl-boy relationship and the effects, drug and substance abuse, how to balance their subjects, how to believe in themselves, they can go to university, and they more and in most cases they have interacted with the students in such a way that they could ask them questions, because we even told them we would wish them to come more and more so that we can get to build our students, because we know they are able to go to university, they can be better people than they have ever been.
We have benefited a lot from them, and we can encourage our school principal to call them again to give us guidance and counseling.